Waziri wa Mambo ya Ndani, Kamishna Jenerali wa Zimamoto, naitwa nani wa scout mama? Scout mkuu, mkuu wa wilaya, naibu waziri yuko hapa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, na niseme tu kwamba tunakushukuru kwa ujio wako kama waziri wa mambo ya ndani ambaye vyombo ambavyo tumevitumia katika kukabiliana na janga hili la moto ikiwemo jeshi la zimamoto, jeshi la polisi, wamefanya kazi kubwa. Mimi nilikuwemo katika muda baada ya tukio kutokea, nilikuwepo, nimekesha, nimelala hapa, sijasimuliwa kazi yote iliyokuwa inafanyika hapa. Kwa kweli niseme tu jeshi la zimamoto wamefanya kazi kubwa sana sana. Huwa mnasema eti mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sasa akishanyongwa haki ataipata lini? Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa sana. Mimi nilikuwepo hapa mpaka asubuhi. Changamoto walizozitaja ni kweli zilikuwepo hapa, mimi mwenyewe naziona. Namna ya magari kuingia na kutoka ilikuwa ni shida, lakini tumefanya kazi kubwa. Bila hivyo kungetokea maafa makubwa zaidi. Kudhibiti moto ulipotushinda huku, kudhibiti usiende nyumba za jirani, nguzo za TANESCO, soko lile dogo na kwenda pale soko la chini. Kwa hiyo kazi hiyo pia imefanyika, ni kubwa. Benki kunusurika, ATM na vibanda hivi vingine vyote 99 ambao wameweza kutoa mali. Hapa tulipokuja moto ulianza pale juu. Kwa hiyo tukaa kama umeelekea kuzimwa hapa na kule juu kukaanza kuzima. Hapo kulikuwa na duka la mambo ya viuatilifu. Ikaa kama tunaendelea kuzima. Moto ulikuja sasa kukaa kama kuna milipuko. Ulipotoka sasa juu kuja tena kurudi chini na ile hewa ukalipuka kwa nguvu kubwa sana. Na wakati ule tunaendelea ku contain moto, ndipo ambapo angalau nafasi ilitokea kwa watu kuendelea kuchukua mali zao. Tulipoona moto umetuzidi, tukasema sasa hapa patatokea maafa mengine kama tutaendelea kuruhusu watu. Kwa hiyo na moto ulipoenda juu sasa, kukaa sasa ni shida, huwezi kuuona zaidi. Sasa kuendelea kumwaga maji kwa kule juu, lakini kukaa sasa na hizo salfa na mitungi ya gesi, kukaa sasa kunaendelea na milipuko mikubwa. Sasa kazi iliyokuwepo ni kuendelea kudhibiti moto usitoke nje. Kwa hiyo jeshi la zimamoto wamefanya kazi kubwa, pamoja na changamoto zilizojitokeza za maji kufuata huko, lakini hiyo haikuwakwamisha. Waliendelea kupishana na magari yaliendelea, la bandari, la airport, la kwao na nini, kuendelea kuzima moto usiku na mchana. Kwa hiyo kazi imefanyika, na ndio maana pale chini kuna wafanyabiashara 397 wa bidhaa za soko la chini pale, wale watakuwa wameathirika. Na hivi vibanda 99 walioathirika ni hawa floor ya kwanza na ya pili ambao wako 224. Na nitumie nafasi hii pamoja na kushukuru Mheshimiwa Waziri kuja na vyombo vyako, jeshi la polisi na zimamoto. Pia tulipata changamoto wakati kumetokea jambo hili, polisi walikuwa wachache. Vijana wa scout wamefanya kazi kubwa sana mno, wamefanya kazi kubwa. Niliona tu wamekuja hapa, wameamrishwa, wamekuja, wametusaidia sana. Na wakati huo tulikuwa tuna uhitaji mkubwa wa jeshi la polisi, lakini scout walifanya kazi kubwa sana. Nao ni scout mkuu, ni kushukuru sana vijana wale, wamefanya kazi kubwa na waliendelea kuwepo hapa mpaka asubuhi, na tunatambua kazi kubwa mlioifanya. Niwaombe wananchi, kwa sababu sitoweza tena niwaambie wale pale, niwaambie wa huku, niwaambie wa huku. Hali iliyopo ni kwamba moto umebaki maeneo mawili na sio kubwa, kubwa sana. Ni huu ambao wanaendelea kuona kwamba unaisha kabisa, ili sasa hata kama wewe waziri, hata mimi mwenyewe niweze kupita eneo lote kukiwa kumetulia na tuna uhakika moto umekwisha. Kwa hiyo kuna pressure ya wafanyabiashara kutaka sasa hivi waruhusiwe kuja humu ndani. Bado mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Na Waziri Mkuu jana alielekeza kamati ya ulinzi na usalama ijiridhishe hali ya usalama na mratibu namna ya watu sasa kuanza kuchukua mali zao, lakini kukiwa na usalama. Sasa na mimi nikiruhusu sasa hivi kutakuwa na vurugu tu hapa, bado sijaridhishwa. Na kama alivyosema Kamishna Jenerali, bado wanaendelea na kazi ya kumalizia kuuzima moto, kufanya ile cooling kabisa, kuwe na usalama, watu waweze kupita na kuinspect. Hata watu wa benki wametuomba, tunaomba jamani tufungue, tukaambia hapana. Hata wananchi wengine wote wanataka hilo mnaloliomba nyinyi. Kwa hiyo niwaombe wawe watulivu, hatujajiridhisha. Maana mwisho ya yote ni tukisharuhusu alafu kikitokea janga lingine nitawajibika mimi na wenzangu. Kwa hiyo bado hali tunataka tujiridhishe kabisa, na ipo kamati hapa, nimetoka kwenye kikao cha kuielekeza kamati iwaratibu watu wote walioko soko dogo, walioko soko la chini, namna gani watakaporuhusiwa kwenda, ili tuwe na wale watu wa kweli, maana kuna wengine watatumia nafasi hiyo pia kufanya udanganyifu. Kwa hiyo tutaendelea kulishikilia eneo hili kuhakikisha kwamba pana usalama, na nikushukuru Mheshimiwa Waziri, wewe ndio mwenye jeshi la polisi na zimamoto wanaendelea kutusaidia, na huo ndio msimamo wa serikali ya mkoa, kwa maana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, wawe na subira. Hata waziri mkuu alisema katika siku mbili tatu hizi hamtoweza kufanya biashara mpaka hali iwe eme. Sasa waziri mkuu kasema jana, jamani, leo ndio siku ya ngapi? Kwa hiyo watu elewe, tuna nia nzuri na kwa ajili ya usalama, na ndio maana tulifanya maamuzi wakati ule, hakujatokea maafa ya mtu yoyote zaidi ya mali. Tungeruhusu wakati ule tungeweza kupata na maafa mengine. Kwa hiyo watu elewe, tuna nia nzuri kuhakikisha kwamba usalama wa watu unaendelea kuwepo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.